Inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Nabii Musa alipata watu washenzi kweli, wafuasi wake, akaambia bwana, ingieni katika ule mji. Wakasema inna fiha qauman jabbarina, katika mji huo bwana kuna watu watemi, na sisi hatutauingia maadamu fiha, muda ambao kwamba watemi hao wamo humo, si hatuendi. Fadhhab anta wa rabbuka, nenda wewe na huyo Mungu wako, faqatila, mkapigane huko, inna hahuna qaidun, sisi tumekaa kitako hapa tunaangalia mapambano, mkishinda tutakuja, mkishindwa tunakuacheni. Kama mashabiki wa mpira ni 11 ingieni uwanjani, sisi tumekaa juu tunatazama, mkishinda tutashangilia, mkishindwa tutakuzomeni. Watu wa Nabii Musa walikuwa namna hiyo. Sasa we urudi, ndio maana nasema sisi watu wa dawa wakati mwingine misukosuko ukipata hii vumilia tu. Sisi tunazungumza, tunafundisha, anatokea mtu hana hoja, anasema tunafanya raddi, tunamjibu Sheikh Msabah tunafanya raddi. Yeye hafundishi kitu, kazi yake useme wewe, halafu yeye anasema anafanya nini? Anafanya raddi. Ndio watu wetu hawa. Kaeni mfundishe watu, somesheni, fanyeni kazi ya kusomesha watu, sio kutafuta ubishi tu katika kila hoja, nyie ni ubishi tu, ubishi tu. Na si wala hatutakuingieni kwenye ubishi, wala sisi tutaendelea kufundisha tu. Mmekuwa kama hawa kaumu Musa, kila kitu ubishi, kila kitu ubishi. Sasa ikiwa Nabii Musa akaambiwa na watu wake, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tumekaa kitako hapa. Nabii wanamwambia hivyo. Sasa mimi nikiambiwa, nikifanywa radi mimi nikasirike kwa sababu gani? Ni vitu vya kawaida tunaviona, ndio mambo yanawakuta watu wote wanaofanya kazi ya dawa. Yamewakuta manabii na sisi tunafanya kazi kama zao, yatatukuta tu. Tumefahamiana, wala hakuna haja ya kupaniki, ni kuendelea tu na kazi basi. Hayo lazima yatajitokeza. Ndio dunia leo ilivyokaa, imekaa katika mkao huo, twende tu mbele kwa mbele, wache waisome namba, sisi tunasonga mbele tu. Haya basi, wa atharan fil ardhi, na kuathiriana na hii ardhi, manake kuifanyia mambo hii ardhi, kuiathiri, kujenga, hata kubomoa ni kuathiri, manake kuacha athari tu katika dunia hii. Na kuacha athari manake nini? Kwani mkichimba udongo mwisho si mtasababisha shimo, mwisho litakuwa bwawa, ndio mmeleta athari. Lakini mkijenga vile vile mmeathiri. Sasa ziko athari positive zinaleta faida na ziko athari negative zinaleta hasara. Na zote ni athari. Sasa vizuri kuacha athari njema, sio athari mbaya. Na ile mbaya ikiwa hapana budi lazima uifanye kwa ajili ya kufanya jema, basi itapimwa baina ya jema uliofanya na lile ile athari tunaosema kwamba ni athari mbaya. Ndio yale ya kusema mtu ana ugonjwa wa sukari, sasa amefika mahala bora akatwe mguu ili sukari ile isiye kaambukiza mwili mzima akafa. Kwa hivyo hapa kumkata mguu itakuwa ni athari mbaya, lakini kwa faida ya athari kubwa ya kumbakisha awe hai. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo wana alama katika dunia hii, ukenda unazikuta. Ndio nimekwambieni Firauni kaweka alama za pyramids kule Misri na mambo mengine, kenda unayakuta mpaka leo, yana maelfu kwa maelfu ya miaka, ingawa aliwaonea sana wana wa Israeli katika kufanya kazi hii, lakini ndio mambo yamebaki yanaonesha hivyo. Na hapa vile vile wako watu wameacha athari mpaka leo, zipo za muda mrefu. Ukenda Mji Mkongwe huko kuna nyumba, ndio maana kunaitwa Mji Mkongwe kule. Nyumba nyingi kule zina miaka 100 na kuendelea. Beit Jaibu ile pale, Ngome Kongwe ile, ile ndio Ngome Kongwe katika Afrika hii ya Mashariki, ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini, ziko tatu tu zile Ngome Kongwe unazoziona pale. Pale Forodhani pale imejengwa na Mreno ile, unaona kama ya mawe mawe ile ngome ilikuwa ya vita enzi hizo. Na wakati huo bahari ilikuwa imesogea mpaka kwenye huu ukingo unaona umetengenezwa huu ukingo huu wa barabara, bahari ilikuwa imesogea mpaka pale, imekuja kuzibwa ile bahari. Kwa hivyo picha za zamani kabisa zinaonyesha pale pana mchanga unapanda tu pwani ndio unaikuta ile ngome ilikuwa inaitazama bahari moja kwa moja. Ina zaidi ya miaka 200 ile. Ile ina zaidi ya miaka 200. Old Fort, ngome kongwe. Na ile ndio kubwa kwa hapa. Halafu iko nyingine nusu ya ile inapatikana Mombasa.
Na nyingine vile vile kama hiyo ya Mombasa inapatikana Msumbiji, na nyingine kama hiyo inapatikana Oman pwani. Mreno kaijenga ile ya Omani, kaijenga ile ya Mombasa, kaijenga ile ya Msumbiji na kaijenga hii hapa, na hii ndio kubwa. Hizo ni athari miaka zaidi ya 200 na chuma ndio unakiona kile pale. Sasa vuta picha miaka 200 iliyopita, huu mji ulikuwa vipi huku kwingine? Kuanzia darajani pale kuja huku, sehemu kama hizi wanabweka mbwa, hakuna watu. Wuu, wuu, wuu. Enzi hizo kimji kidogo sana, lakini chuma kile kipo. Badala jaibu ile ilikuwa refu kuliko vile unavyoiona, ikapigwa ile katika vita vya pili vya dunia, ikavunjika, ikajengwa tena, ndio imefanywa fupi kidogo, nayo ya muda mrefu pale, iko miaka mingi. Mbali hizi nyumba nyingine tena tulizokaa sisi zina miaka 100, 120, zile nyingine kule. Kwa hivyo athari ndio maana yake, kuacha nini? Athari kwa muda mrefu sana katika ardhi. Na wao wamefanya. Sasa mtazame, wa atharan fil ardi fama aghna anhum, hakikuwasaidia wao chochote makanu yaksibuna, walichokuwa wakikichuma, kwamba Mungu asiwaangamize kwa madhambi waliofanya ati kwa sababu wamejenga hiki wamejenga hiki. Hapana, hilo ni jambo jingine, na swala kumwasi Mungu ni jambo jingine. Swala kwamba wamefanya baadhi ya mambo ya maendeleo, yatakuwa yale yamefanyika baadhi ya mambo ya maendeleo, lakini kwa upande wa kumwasi Mungu, walimwasi Mungu na Mungu hakuweza kuwaachia kwa sababu hati wameleta maendeleo, huku hata wakiniasi na kunikufuru ni waache. Hapana. Kwa hivyo kumwabudu Mungu kuko pale pale, kumtii Mwenyezi Mungu kuko pale pale, uwe na maendeleo huna maendeleo, swala la imani linapimwa. Basi hayakuwasaidia wao na nguvu zao zote na mabavu yao yote. Na kwa sababu aya hizi zilikuja pia kumliwaza Mtume sallam na masahaba, kwamba aghlab Mtume sallam na masahaba alikuwa na watu malofa sana, matajiri wake walikuwa wawili watatu, Abdurrahman bin Auf, Abubakar na Uthman bin Affan, ndio aghlabu kwa kule Maka ndio walikuwa matajiri wake. Najua hivyo walikuwa wanaikuwa vikwazo chungu nzima kwa kuwa wamesilimu. Waliobakia wote walala hoi, hawana chochote. Sasa naomba ataleta nini huyu? Huko watu wamejenga, wamefanya nini? Huyu ana wafuasi hawa malofa, watafanya nini hawa? Ndio wanampinga kwa visingizio hivyo. Sasa Qur'an inakuja kusema kuwa suala la watu kuwa walikuwa na maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya ujenzi, maendeleo ya nini, halizuii ikiwa utamwasi Mungu, Mungu asiwakasirikie. Lazima kumtii Mwenyezi Mungu. Maendeleo ni jambo moja na kumtii Mwenyezi Mungu ni jambo jingine. Hayakataliwi maendeleo, lakini sio kisingizio cha kumwasi Mwenyezi Mungu. Basi haikuwasaidia makanu yaksibuna waliokuwa wakiachuma. Falamma jaatuhum rusuluhum bilbayinati, basi walipofikiwa, walipojiwa na mitume yao kwa hoja za wazi, walipojiwa na mitume yao kwa hoja za wazi kwamba abudiwe Mungu mmoja asishirikishwe, na kwamba mitume ndio viongozi wa kidini wafuatwe. Farihu bima indahum, walishangilia kwa walichonacho, walifurahia walichonacho, wakajiona wao wana maendeleo, wao wana mali, wao wana majumba, wao wana hadhi, wana heshima, wanakubalika, wana silaha, wana nguvu. Itakuwaje wafate huyu mtume ambaye hana chochote, hajawazidi? Anna yakunu lahu almulku alaina walam yu'ta sa'atan min almali, vipi huyu atakuwa na mamlaka juu yetu wakati hajapewa wasaa wa mali? Kwa vigezo vyao viko kwenye kupata tu, kupata tu. Wanamwona mtu ambaye hana utajiri basi ni mjinga, mwenye utajiri ndo mwerevu. Farihu bima indahum, wakafurahia walichonacho, min alilmi, katika ujuzi, yani walichokuwa wanakijua wao wakakiona ndio bora. Sisi tunajua hivi, hawezi kuja kututoa huyu akatuweka kwingine. Na hili nalo linakuwa tatizo katika jamii hata zetu za Kiislamu. Ukaenda mahala wewe una elimu, halafu umewakuta watu wamezoea mambo yao kwa elimu zao za zamani hizo walizonazo, ukamwambia pamoja na kwamba mna elimu lakini hili na hili na hili haliko sawa, mlikuwa mnalikosea. We umechukua kipande cha ndimu umerusha kwenye sega la nyuki.
Vita. Kwani mashehe wote waliopita hawajui? Unajua wewe tu. Mliosoma sasa ndo mnajifanya mnajua sana kuwakosoa. Alikuwa kwa shekhe fulani na shekhe fulani hapa hawakusema. Hatuko hivyo sisi. Sisi tuko kwenye hoja. Lile waliokuwa wamelisema na kulitekeleza kwa hoja tutakwenda nalo. Lile ambalo halikuwa na hoja au hoja yake haikuwa madhubuti, tutasema ile alikuwa na hoja au hoja yake haikuwa madhubuti, basi. Lakini ukenda hivi, kuna baadhi ya watu una wakera kweli kweli. Kuna mtu mmoja anambia, shekhe, tunataka kukuomba uje pale msikitini kwetu kutoa mawaidha, kufundisha fundisha, lakini tafadhali usije na mambo yako mapya, yale ya zamani yetu yale yale uyaache. Nikamuuliza, haya, mnataka nije nifundishe yale mambo yenu ya zamani au nifundishe haya yangu mapya? Kwa nini? Nikamwambia, sasa nikifundisha yenu ya zamani itakuwa sifanyi kitu, si ndio yale yale? Nikifundisha haya yangu mapya nitagombana na nyinyi, hamyataki. Kwa hiyo tunafanya vipi? Hajanijibu mpaka leo. Watu hawataki kubadilika. Hatukatai kama jambo halina hoja huwezi kulifuata, lakini kama lina hoja lifuate. Zifarihu bima jaahum farihu bima indahum, wakafurahia walichonacho wao min alilmi, katika ujuzi, hawakutaka tena kujua jingine, yale yale zamani. Kama wanavyosema Waingereza, you cannot teach an old dog a new technique of hunting. Mbwa mkongwe huwezi kumfundisha mbinu mpya ya kuwinda. Jibu alishazeeka, huwezi kulipa mbinu mpya ya usasi, zile zile za zamani, mpaka ambiwe su su, habadiliki. Old dogs, mbwa wakongwe. Kwa Kiswahili ukisema hivi watasema umewatukana, katuita mbwa. Lakini kwa Kiingereza ni methali hiyo, mbwa mkongwe hafundishwi mbinu mpya ya kuwinda, hafundishiki tena, ndo yale yale. Ndio maana utakuta new generation, kizazi kipya hichi, ukisema nacho wanakuelewa kuliko wale wa zamani. Wale wa zamani tabu sana kuyaacha yale walioyazoea, lakini hawa wapya unaweza ukawafundisha jambo jipya kwa sababu halijajenga mazoea bado katika vichwa vyao. Wahaqa bihim, na akawarejea ma kanu bihi yastaziuna, waliokuwa wakiyafanyia mzaha yakawarejea, yani akawakuta yale ambayo wakiyafanyia mzaha. Kwa maana ya kuambiwa, bwana nyie msimpinge mtume mtaadhibiwa. Amna lolote, situtishe hapa. Wanafanya kejeli, wanafanya inda, yakawakuta yale yale ambayo wao walikuwa wakiyafanyia mzaha, wakiona hayatokuwa ndio yakawa yale yale. Ashinde nini huyu? Hatakubaliwa na nani huyu? Mtoto wa juzi bwana kazaliwa, tunamuona hapa, atatushinda sisi, asibabaishe mtu hapa. Matokeo yake akashinda. Ndio mitume wote walidharauliwa, waliungana si lolote si chochote, na matokeo yake wakafanikiwa, wakachukua umma na wakashinda. Kwa hivyo yakawarejea au yakawakuta yale ambayo walikuwa wakiyafanyia mzaha, wakiona kana kwamba haya hayawezi kutokea, ndio yakatokea yale yale walioyadharau. Falamma raau ba'sana, basi walipoiona adhabu yetu. Bas inakuwa adhabu, basi inakuwa shida, basi inakuwa vita. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, tumekiteremsha chuma, ndani yake mna shida nyingi. Wako waliosema shida pale vita, wako waliosema shida vile kile chuma kukitengeneza, kukifua, kazi yake si ndogo, mpaka upate moto mwingi ndio utengeneze jembe, utengeneze panga, kazi yake ngumu sana chuma kile. Na kuna mchanga wa chuma unaitwa hurqus. Hurqus, mchanga tu wa chuma. Kuna mengine hakuna chuma, kuna mchanga wa chuma unapatikana kando kando ya mito ya maji wakati mwingine, halafu wanaukusanya ule, wanauweka shungu rundo moja, halafu wanawasha moto mwingi sana, unayayuka ule mchanga, unakuwa rojo rojo, linamwagika hapo, wanakaa kwa muda lianze kupoa lile, likipoa linakamatana, linakuwa kama mkate. Halafu wanakuja wanamwaga ndoo za maji, linatoka moshi mwingi kwelikweli, mpaka tena wakimwaga maji wanaona hapatoki kitu, ndio sasa wanafikiria kwenda kukichukua. Wanapata pande kubwa la chuma, wanafanya mambo yao kutoka kwenye mchanga wa chuma. Na kuna chuma ambacho tayari kishatengenezeka kwa chuma. Tumekwenda mbali. Basi Falamma ra'au ba'sana, walipoliona tatizo letu, shida yetu, mapambano, vita au adhabu, qalu, wakasema amanna billahi, sasa tumemwamini Mwenyezi Mungu. Baada ya yale mapambano au adhabu au shida kufikia, ndio sasa wana declare, wanatangaza imani. Qalu amanna billahi wahdahu, tumemwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa wakafarna, na tumekanusha, bima kunna bihi mushrikina, kwa yale ambayo tulikuwa tukimshirikisha nayo Mwenyezi Mungu, yote tumeyakanusha, tumeyakufuru, hatutaki sasa. Sasa tumekuwa waumini. Lakini baada ya tatizo ndio ile zamani mpaka unachezea mikwaju na baba yako anakupiga, nimekoma, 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 mwongo ukomi wewe, nimekoma. Sasa ile nimekoma ndani ya bakora, sio nimekoma kabla ya bakora. Hawa wanakuja kutangaza kukoma ndani ya bakora. Tumefahamiana vizuri hapo? Walipopata ile adhabu, lile tatizo, ndio wakasema sasa amanna billahi wahdahu, tumemwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Wakafarna bima kunna bihi mushrikina, na tumekufuru, tumevikanusha vyote ambavyo tulikuwa tukimshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini baada ya adhabu. Na hii si imani bora. Imani bora ni kabla ya adhabu. Mtu anayetubu kabla ya kuadhibiwa, huyu ndio katubu sawa sawa. Sasa huku tena Mungu ana khiari yake, umenifahamu? Kwa sababu baada ya judgment, baada ya hukumu ndo unafanya toba. Toba baada ya hukumu inakuwa kama vile haina uzito. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum, basi haikuwa yenye kuwanufaisha imani yao hiyo. Lamma ra'au ba'sana, pale walipoiona adhabu yetu, haikuwa tena imani ya kuwasaidia. Maana hii si imani ya kweli, huku ni kushindwa. Hii si imani ya kweli, huku ni kushindwa. Kama mtu vile unamdai halafu anakukimbia mpaka siku ulipomkamata, basi nitakulipa, nitakulipa, ngoja ngoja twende sasa hivi ATM, nitakulipa. Anakulipa huyu, lakini anapokulipa anakulipa kwa nia hasa au kwa sababu kakamatwa kazidiwa. Imani hasa haipo pale, kazidiwa tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema falam yaku yanfa'uhum imanuhum, haikuwa yenye kuwanufaisha imani yao. Lamma ra'au ba'sana, pale walipoliona tatizo letu, walipoona adhabu yetu, haikuwa tena imani ya kuwasaidia. Hiyo ni imani ya kushindwa. Sunnatallahi, huo ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu, allati qad khalat fi ibadi, ambao umeshapita katika waja wake wengi mbalimbali. Namna hiyo anaendesha mambo, anakusubirieni we, lakini tena ikisha kufika mahala mmefurutu ada, mmevuka mipaka, asema sasa basi hapa wanacheza sana hawa, anakutieni adabu. Wa khasira hunalika alkafiruna, na wamekula hasara huko makafiri. Katika hali kama hiyo, kafiri ameshakula nini? Ameshakula hasara. Ikishafikia kuwa Mwenyezi Mungu sasa anafanya uamuzi katika mwendo wake, sunnatallahi. Na tumesema neno sunna manake ni mwenendo tu, si lazima iwe si kitu cha lazima. Sunnatallahi, sunna Mwenyezi Mungu manake ni taratibu za lazima hizo za Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Sunnatallahi, mwenendo wa Mwenyezi Mungu ndio anapoendesha mambo yake. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, na huwezi kukuta katika uendeshaji wa Mwenyezi Mungu mabadiliko, hivyo hivyo ndio mambo yanapokwenda. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, wala hakuna mageuzi katika mwenendo wa Mwenyezi Mungu, hayageuzi, hivyo hivyo anapeleka kanuni zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu si kigeugeu, hashtukiziwi na mambo, anayaona mambo tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa kila kitu kakipanga kwa utaratibu wake, kinakwenda, wala hana shida nacho. Kwa hiyo sunnatullahi, huo ndio mwendo, utaratibu wa Mwenyezi Mungu, ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu lati ambao kad khala, tumeshapita fi ibadi, katika waja wake wema, anapowasaidia anawasaidia namna gani wanapopambana na watu wabaya. Wa khasira hunalika alkafirun, na wameshindwa katika hali hiyo, makafiri wamekula hasara vibaya vibaya.